Amesema anaenda kuendeleza yale ambayo yalikuwa siku zote hapo, elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tunaomba kwa dhati kabisa tumpe kura Mheshimiwa Rais. Lakini nimwombe kura Mheshimiwa Makubeli Kassim Amari Mbaraka. Jamani, mpaka sasa hivi hamjaona mipango ya Mungu? Sisi tunapanga, Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo kama Mungu amemtaka Makubeli aje kuwa mbunge wa Tanga, sisi ni nani tukatae? Sisi ni nani tusimpe kura za kishindo? Tumpe kura nyingi za kishindo akaendeleze pale Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameanza na alianza. Kwa hiyo tukampe akamalizie kwa heshima kubwa. Lakini kikubwa zaidi kaka Fahadi. Fahadi Rishedi ni katika madiwani majembe, lakini madiwani wanaopambana na kata hii kuondoa umaskini na kuleta maendeleo kwenye kata hii. Niwaombe sana wananchi wa Ngamiani Kaskazini, msije mkapoteza fursa hii, msije mkapoteza, hamtaipata popote. Ni diwani anayewapenda na anayependa maendeleo ya Ngamiani Kaskazini. Tukampe kura nyingi za kishindo kwa sababu anaweza, amestahili na anafanya kazi kwa bidii.
Tumekuja kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kuwaombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, kwa nafasi ya ubunge na kwa nafasi ya madiwani, na hususan diwani wetu wa kata hii ya Ngamiani ya Kaskazini. Waheshimiwa wananchi, Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge na madiwani wote waliomaliza muda wao. Kwa hiyo naomba niwaeleze sababu mbili tu zilizotufanya tuje mbele yenu. Sababu ya kwanza, tumeitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita ya 2025 kwa 100%. Tumeitekeleza ilani kwa weledi, kwa umahiri na kwa umakini mkubwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Fahadi Abdalla Rishedi, mtoto huyu ametoka kwenye familia ya uongozi. Baba yake alikuwa mbunge wa Pangani na mambo mengine mengi. Nimefanya naye kazi kwa miaka 10, ninamfahamu. Ni diwani anayewiwa na watu wake wa Ngamiani Kaskazini. Ni diwani ambaye hana mbambamba. Ni diwani ambaye sio mnafiki. Ni diwani ambaye akikwambia amekwambia, haogopi mtu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ninawaambia hivyo kwa sababu Fahadi nimekaa naye Saudi Arabia siku 40. Nimekaa naye Saudi Arabia siku 40 mwaka 2012 hija. Kwa hiyo namfahamu in and out. Kwa hiyo muna kiongozi mzuri, kiongozi mwenye uwezo, kiongozi mwenye kuweza kuipigania Ngamiani ya Kaskazini na mwenye uwezo wa kuipigania Tanga. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndugu zangu, msifanye kosa. CCM inaenda na mafiga matatu. Tunataka diwani wa CCM, tunataka mbunge wa CCM na Mheshimiwa Rais kutoka Chama cha Mapinduzi. Fahad Rishedi oye! Ngamiani Kaskazini, maendeleo Ngamiani Kaskazini mmeona? Hiyo ni kazi ya Fahad Rishedi. Lakini Fahad Rishedi peke yake hawezi kufanya kazi bila ya kumpata mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Fahad atachukua kero za kata yenu, atazipeleka kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge naye atazipeleka mbele kwa mheshimiwa rais, ili maendeleo ya Tanga yaendelee kuwa mazuri zaidi.
Kwa nini tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu ndani ya miaka mitano mlotupa dhamana 2020 2025, Chama cha Mapinduzi kimekamilisha ilani yake na kuitekeleza kwa 100%. Wamesimama hapa waongeaji, amesimama mstahiki meya wa jiji la Tanga, lakini pia amesimama dada yangu hapa Mwanaidi. Wameeleza yale ambayo yamefanyika ndani ya jiji letu, ndani ya halmashauri, ndani ya mkoa wetu, ndani ya nchi yetu. Sisi kama wananchi tunafahamu yale yaliyofanyika ndani ya maeneo yetu. Yapo mambo mengi yamefanyika mazuri, sote tunayaona kwa macho. Kama tuoni kwa macho, basi tunayasikia. Ndugu zanguni, tunao kila sababu kukiendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi CCM oyee. Lakini kama itoshi, watu wa Ngamiani Kaskazini, chama chetu Kikaona kuwa sasa zamu hii ni zamu ya Ngamiani Kaskazini, kikawapa mbunge anayetokea Ngamiani Kaskazini. CCM oye! Makubeli anaweza na anaweza na anaweza tena. Itakapofika tarehe 29 Oktoba, twendeni tukatiki kwa wingi, tukampigie kura nyingi ili aweze kututumikia Wanatanga. Lakini pia twendeni tukapige kura nyingi kwa ndugu yetu Alhaji Fahad Rishedi, kwa sababu aliyofanya ndani ya Ngamiani Kaskazini tunayaona. Lakini pia ndani ya Ngamiani Kaskazini sisi wenyewe tulikuwa tunaona kukinyesha mvua kidogo maji yanajaa, lakini kwa mwamba yule sasa hivi mambo ni murwa, kila kitu kinaenda vizuri. Ndugu zanguni, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ina mambo mengi ambayo amebeba ndani yake. Ndani ya mkoa wetu wa Tanga yapo mambo mengi mazuri ambayo yanakuja kufanyika hapa. Mheshimiwa mbunge ambaye ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi atakuja kuyasema yale ambayo yatafanyika.
Lakini barabara tano, mtaa wa Pangani, mtaa wa Maua, mtaa Mkwakwani, mtaa wa Makoko, mtaa wa Karafuu na mtaa wa Swahili. Sambamba na hilo, tuliweza pia kuweka taa mtaa wa Karafuu na mtaa wa Swahili. Tukisema mtaa wa Karafuu na mtaa wa Swahili, tunasema barabara kwanza mpaka barabara 8. Hapo vipi? Sambamba na hilo, tulizikuta taa hizi kwenye mfumo wa TANESCO, lakini tumezibadilisha taa 17 kutoka kwenye mfumo wa umeme wa TANESCO kwenda kwenye mfumo wa sola. Tuliahidi mikopo ya 10%, kina mama 4%, vijana 4% na walemavu 2%. Tuliweza kutoa shilingi milioni 194 na laki tano, jumla vikundi 17. Hapo vipi? Sambamba na hilo, tuliweza kukarabati mifereji yetu. Tuliweza kukarabati mfereji wa mali kwa mali, tulitumia shilingi milioni 1,060,000 kupitia mradi wa TASAF. Sambamba na hilo, ndugu zangu, 2015 mpaka 2020 kata hii mlipoteza barabara hii ya Mkwakwani. Ikinyesha mvua, mafuriko mpaka kwenye maduka, wafanyabiashara wanapata hasara. Tukarudi Chama cha Mapinduzi, tukasema mlituacha 2015, 2020 tupeni dhamana. Mlitupa dhamana. Aje mfanyabiashara hapa aseme 20 mpaka 25 duka gani liliingiliwa na maji? Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Nikisema kiaminini Chama cha Mapinduzi, mambo mengi ambayo tumefanya ndio haya, lakini nimerudi tena 25 mpaka 30. Tupeni ridhaa Chama cha Mapinduzi kupitia kata Ngamiani Kaskazini. Nione kura kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan. Za Amar Makubeli, za kwangu. Amar Makubeli, umekuja Ngamiani Kaskazini na ni mtoto wa Ngamiani Kaskazini. Nikueleze, tusipoyafanya haya miaka 5 ndani ya Ngamiani Kaskazini, hata kuja mtu mwingine kuyafanya. Na kukabidhi jambo moja, tusiwe tu tunasafisha mifereji wakati wa kunyesha mvua, tunataka tupumzike sasa. Na kuomba uibebe barabara jamaa, ukachukue hela, ukaombe hela serikali kuu, twende tukafumue mifereji yetu kuanzia barabara 5 mpaka Central kwenye bahari kule. Tusiwe tena tunasafisha tena. Na kuomba utakapokuja kukaa hapa, ili swala la barabara, taa, mikopo tunaliweza wenyewe halmashauri. Hii ya mafuriko tunataka tupumzike. Kaombe hela serikali kuu, njoo hapa tupanue mifereji kwa ajili ya wafanyabiashara na wananchi wetu wa Ngamiani Kaskazini. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 tunatiki, tunatiki tena. CCM oye!
Anasema mimi naongea mambo ya kipuuzi. Sikilizeni bwana, ninayoeleza naeleza ya sasa, yajayo na yajayo mbeleni. Sawa sawa? Tuko mjini, tutazungumza maneno yote na mtaelewana tu. Tanga tuishi kwenye historia. Historia ya Tanga ilikuwepo, sote tunaijua, ilikuwa na viwanda, hatukatai, lakini eneo lenye viwanda lilikuwa linaitwa Gofu Industrial Area, hatukatai. Viwanda vingi vilivyokuwepo pale vimepoteza mwelekeo, havipo sasa hivi, wala hatukatai. Lakini je, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijaweka mazingira wezeshi kwa Tanga leo hii kuwa na viwanda vingine vingi? Vipo havipo? Vipo havipo? Sasa wakati unazungumzia viwanda vimekufa, mbona uongelee viwanda takriban 4000 vilivyokuja kuongezeka, vikubwa, vidogo na vya kati? Jumla viwanda vingi vimejengwa ndani ya Tanga. Hebu vitaje uvielezee. Wewe umekazana tu.
Viwanda vimekufa, viwanda vimekufa, hakuna vipya vilivyojengwa, hakuna vilivyofufuliwa. Si tunayo Tanga Dairy ilifufuliwa, tunayo Foma imerudi inafanya kazi. Kilichokufa ndani ya miaka 5 kwenye upande wa viwanda, tunaenda kujenga hoja, kukutana na wawekezaji wote waliobinafsishiwa yale maeneo na kikao maalumu na kuwauliza wapi wamekwama, ili Kassim Amari Mbaraka, mbunge wa jimbo la Tanga, niwasaidie kutafutia wawekezaji, washirikiane nao, viwanda vile viweze kurudi kuzalisha bidhaa mbalimbali ndani ya jiji la Tanga.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.